We wadako, welcome to my YouTube channel again. Kama kawa kama dawa ni Senje Mdaku wa Gulf aka Mdaku wa Gulf. Wadaku, niliwaambia mkikuja huku Gulf, chukueni tabia zenyu zote mwache pale airport. Chukueni tu tabia zenyu zote, nyege, damu ya usherati, damu ya matusi, damu ya kiburi, damu ya nini ya kudharau, damu ya kufanya nini, weka pale airport. Lakini nyinyi hamsikiangi. Kuna jamaa yule pale airport, dem ama chali, ukimwambia nachukua hii attitude zangu niekee mpaka vile nitakuja nitazichukua hii kiburi yangu nirudi nayo Kenya ama nitoke exit nayo, itakuwa better. But for you mnakuja huku na kiburi. Kwanza umalaya. Umalaya uko Pro Max. Hawa wasichana wadogo wadogo wenye wanakuja huku Gulf. Mimi sijui maagent kwa nini wanaletanga hawa watoto wadogo wadogo. 23, 24, 25, 26. Unakuja Saudi kufanya nini? Kaa Kenya uzae. What you need ni kukaa Kenya uzae watoto watatu, watoto wanne, watoto watano. Gulf ni ya watu wakubwa kama sisi, watu wenye wamekuwa menopause, watu wenye hata wazai, hata wafikiri kama kuna kuzaa hii duniani. Walizaa wakasaulika. Lakini nyinyi agenda analeta watoto wadogo, analeta huku madhara zao, wanafanya damu inachemuka, wanaanza kulalwa na Waititu. Kwa nini wewe mwanamke unatombesha Waititu? Unatombesha Waititu kama nani? Na isitoshe uko kwa hiyo nyumba. Do you think huyo mwanaume ama huyo mwanamke akikuona ya kwamba wewe unalala na bwana yake, do you think atakuacha? Do you think atakuacha? Unakula sahani moja na yeye, unalala na yeye kwa rooftop moja, kwa kila kitu moja, but on top of that unalala na bwana yake. In the name of 50, mia, 50, 20, 50. Ukikompare na pesa Kenya unatokwa na wazimu. Sasa huu dem anarudi nyumbani akiwa kwa sanduku. Completely anarudi nyumbani akiwa maiti. Kifo ya kujitakia, mwiba wa kujiduga, shindani ya kujitoboa. We mwenyewe unarudi Kenya ukiwa maiti. Huyu dem alitoka Kenya akiwa ako na damu mchemko mchemko. Alitombesha hiyo nyumba ya Waiguru yote. Unatombesha baba, unatombesha watoto, juu alienda kwa beti mama. Unatombesha mzee, unatombesha baba, unatombesha mtoto, unatombesha brother, unatombesha brother, unatombesha cousin, unatombesha ango, unatombesha. Yani yule tu mwanaume anakuja pale hata visiting day kama on Friday. Huyu dem ameshachemka, ako na damu ya kitombesho kitombesho hivi. Anapenda kutombesha ile automatic. Yani yake ni ile ya damu. Ni ile ya damu. One day, one time akakuja akapata mimba. Alikuja akapata mimba, and remember hiyo mimba ina grow. The moment unakaa kwa hiyo nyumba, hiyo mimba ina grow. 1 month, 2 month, 3 month, 4 months, huyo mtoto anakuwa mkubwa kwa tumbo. Mwarabu wake anakudanganya atakupatia exit uende. The man akema bukra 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 bukra, mimba ishakuwa miezi 4. Waititu Waiguru ameshakuuliza utokangi ndani ya nyumba. Hii mimba umeipata aje? Sijai kupea off, hujawahi toka. Yaani wewe uko tu pale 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 pale, lakini mimba umepata wapi? Unaanza kiburi kwa Waiguru. Venye wewe ni kiburi, wewe ni bouncer. Wewe ndio bouncer hii mtaa, wewe ndio kila kitu. Ushapigwa, ushauliwa. Tushaanza kusema Waarabu ni wabaya. Na kumbe wewe dada, wewe ndio mbaya. Wewe dada, wewe ndio mbaya, wewe ndio mbaya. Mbona unatembeaje? Unalala na kijana, unalala na familia mzima karibu watu 8. Like seriously? Who does that? Sasa ndio umeshakuwa maiti, wanashika ndani ya tumbo yako wanakupata huko na ulikuwa na mimba. Wewe mwenyewe umekufa pamoja na mtoto wako. Tukiwaambia punguzeni umalaya msikii, punguzeni hiyo damu ya usherati. Tuliwaambia pale kuna pale airport, kuna jamaa pale airport ama lady. Chukua hiyo damu ya usherati, mpatie. Mwambie sis, niwekee hii damu ya usherati, nitakuja kuchukua nikirudi kwetu. Kuja huku focus na kazi. Wamama niliwaambia ukisikia unashikwa na nyege, chukua Panadol. Tumbukiza kule kwa roskoko yako kule ndani. Tumbukiza kule ndani.
Nakwambia itanyonya hiyo, itakutoa hata nyege, hata utakuwa unafikiria, hata ukiona tu mtu anatombana hivi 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 life, huwezi kuwa hata na kale kadamu kale kadamu chafu kanaanza, hey, I feel you, I feel you, I miss you, I want you, you are my me, I will dinya. No, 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 no. The moment umeweka hiyo nini, hiyo Panadol Extra kwa roskoko yako, everything ina go through. Imagine my dear, hautawahi kufikiria bwana, hautawahi fikiria bwana, hata hautawahi kaa chini ukimfikiria, hutawahi mfikiria, hutawahi mfikiria kabisa. Juu damu yako itakuwa iko baridi already, damu yako ni baridi. Ukimaliza hivyo, hiyo Panadol ikiishia kule ndani, chukua kitunguu saumu, dunga dunga kidogo na shindani hivi, dunga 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 dunga, kata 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 vizuri, funga kakamba kama wanaitanga aje, dapu. Chukua tumbukiza kule ndani, inyonye hiyo uchafu, inyonye hiyo uchafu, inyonye hiyo uchafu, inyonye hiyo uchafu. Roskoko yako ikuji kuwe tight. Kuja chemsha maji ya karafuu, osha kule kwa roskoko yako. Na ni utakaa baridi, utafriza kama maiti. Utakuwa unaona mwanaume hivi unakaa mwanamke mwenzako. Yaani hauna hizo feelings. Hauna hizo feelings za kufikiria. Hauna kabisa. Yaani wewe uko tu, upo tu, uko tu hivyo zero. Yaani uko zero. Yaani hata usifikiri kitu chochote. Ukiamka asubuhi ni kuoga, kuchapa wera, kuoga, kuchapa wera, kuoga, kuchapa wera. Yaani hata uende Telegram uone tu watu wanakulana one by one wakinyonyana hizo vitu, hata una haja na hizo vitu. The moment unaangalia hivi kwa usingizi kamekushika, unangorota, unalala, una forget everything. Unakuwa uko very very comfortable. Ukiamka asubuhi hauna nyege, hauna chochote. Hata ukipatana mwanaume anakuambia I love you, ananyonga. Hata yani, hata ifikiria hapo. Inafikiria pesa. How can I will earn? Nita earn hizi pesa aje? Nitapata pesa hizi aje? Lakini wewe sister unafanya hiyo usharati mbele kwa nyumba ya wenyewe. Tukishaongea unasema sisi ni wabaya. Ukishakufa, ukishapelekwa nyumbani wa... Hey. Imagine ulitoka Kenya ukiwa uko mzima, haujagonjeka. Mungu amekupatia uzima, buheri wa afya. Uko mzima, uko salama salimini. Badala ukae utulie, ufanye kazi yako. Yani ufanye tu miaka zako mbili bila ujagonjeka, ujafanyiwa chochote. Sister, ukimaliza hivyo unakuja unafanya nini? Unarudi kwenyu. Enda lala na wanaume, hata ukitaka lala na baba yako, hata ukitaka lala na brother yako, it's none of our business. Bora umefika 254 Kenya. Si ati huku kwa nchi za Waarabu, tukishaongea mnaanza kusema sisi ni wabaya na nyinyi ndio wanatupea nini hiyo udaku. Nyinyi wenyewe ndio mnatupea hiyo chai. Tukishaongea mnaanza kusema sisi ni wabaya. Who does that? Baby girl, before ufanye kitu think twice. Before ufanye kitu think twice. Na agent before akulete huku Gulf, inatakana akae chini aangalie huyu mtu mwenye napeleka ako normal ama ako abnormal. Kuna watu wengine wako very abnormal. Mtu anakuja tena anajua tu huku anakuja kazi, anaachana na kiti imemleta, anaanza kutombesha Waiguru, Waititu. Like seriously, mimi ningekuwa agent wenyu, unaona hizo roskoko zenyu, mngekuwa mnakuja mnalala pale kwa meza na kwi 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 kwi, nazikata, naziweka kwa karatasi. Naenda nazifry na mafuta, naziweka kwa karatasi. Nikishaziweka kwa karatasi, naweka kwa deep freeze. Mtakuja kuchukua mkirudi. Nasema roskoko yako ilikuwa ya Jane, chukua, bandika hiyo ingine, bandika. Mko na roskoko na mnatumia vibaya. Hiyo kitu si ya kutumia vibaya. Focus na kazi. Ukikuja huku Saudi, focus na kazi. Usifikirie Mwarabu akikudanganya ati oh, chukua hii 50, chukua hii 100, chukua hii 20, oh sijui ni ukikombea na pesa ya Kenya unatokwa na wazimu, unasema uko na matips. Hapo sasa ndio kifo yako inakujia. Kifo inakujanga anytime. Haibishangi mlango. Haikuja, yani inakuja kama umeme na maji. Unaona zinakujanga tu mara moja. Wow. Haziambiangi mtu zinakuja. Kifo si kama mvua, utaona mawingu. Inakuja kama ustima na maji. Anytime inakuja, tena inapotea kama maji na stima. You get it? Before ukuje huku Saudi, jipime kwanza. Utaweza kukaa huku miaka 2 bila kuguzwa? Ama utaguzwa? Kama utaguzwa, unapenda mguzano, kaa kule Kenya. Hata sahii kuna dildo.
Nunua dildo ujitombe nayo kulu kwa roskoko yako. Asubuhi unaji sumunyonge.